Mambo
Poa.
mzima?
Mi mzima, si wewe?
Ah, samahani, kuna kitu nataka nikwambie.
Sawa, wewe niambie tu, haina shida.
Na weekend hii kuna sehemu nilitaka twende, kama hutojali.
Ni wapi?
Usijali, utaijua siku hiyo ikifika, na ni pazuri sana, naamini utapapenda. Na siku hiyo nitakuandalia mimi na nitakuletea nguo nzuri za kuvaa, hata usijali.
Sawa, nitakujibu siku moja kabla hiyo safari kufika.
Asante.
Bila shaka ndio Sharifa.
Ndiyo, ndo mimi.
Okay, sawa. Mimi naitwa Yusra, mke wake na Kijungu. Okay, anyway, najua utakuwa unajiuliza maswali mengi sana kuhusu mimi. Ila nimekuja hapa kwa jambo moja tu.
Jambo gani?
Najua kwamba una mimba ya Kijungu. Ila nakuomba uitoe hiyo mimba kwa usalama wako zaidi.
Nilivyokuona umetoka kule mpaka hapa, nikajua mdada mwenye akili zake timamu, kumbe na wewe ni wale wale. Sasa sikia nikwambie, hii mimba siwezi kuitoa. Hata linikute gumu gani katika haya maisha, ila mimba siwezi kutoa.
Sasa sikia nikwambie, ukishinda kuitoa hiyo mimba, tusije tukalaumiana.
Wewe ulikuwa unaongea nini na yule kijana?
Unamaanisha nini dada kusema hivyo? Ha, ina maana ulikuwa ukinifuatilia nyuma nyuma? Yaani ulikuwa unakuja step by step, step by step. Kila hatua unayopiga na wewe upo. Hey. Halo, maajabu ya Musa. Kingine nilichokwenda kuongea na yule mkaka hakikuhusu dada.
Suzi, michezo yako hii mibaya hii sijaipenda. Kaa mbali na yule kijana, katafuta watu wengine wa kucheza cheza nao, unanielewa? Na hata hivyo yule kijana usingemjua bila mimi, sio kama unanielewa.
Alo. Alo, unajua kunifurahisha. Unajua dada, sipo katika mood ya kugombana kabisa na wewe. Yaani nina furaha zangu, wewe acha tu. Kitu kingine usichokijua dada, siwezi kuona naumia. Yaani nina jeraha wakati wa kuritibu yupo. Yaani siwezi nikienda naona naendelea kuumia wakati wa kunitibu yupo. Ha? Kingine, na siku si nyingi naenda kumwelezea hisia za moyo yule kijana.
Unasema nini wewe?
Ah, samahani sana. Nadhani kwa mara nyingine sasa tunakutana. Kwa hiyo itakuwa sio vizuri tukaachana tena na leo bila kufahamiana.
Samahani sana kakaangu, na haraka. Hata hivyo, kiukweli nikiwa karibu na wewe nakosa amani kabisa.
Oh, I know that but mimi sio mtu hivyo unavyonifikiria. Mimi ni mtu poa sana. Ukienda sawa na mimi, pia na mimi nitaenda sawa na wewe. Kwa hiyo haina haja ya kuniogopa kabisa.
Sawa, nimekuelewa, ila itachukua muda sana.
Oh, okay. I go by the name Pablo. 45 kitengo. Hisia za katuni, tabasamu la mdoli. Wewe unaitwa nani?
Maisha ya ndoa huwa ni furaha. Kipindi.
Naitwa Sharifa.
Oh, asante. Ah, lakini ukipata nafasi naomba tukutane sehemu nzuri ili tuongee na mazungumzo muhimu sana na wewe.
Sifikiri, ila ngoja tuone.
Kwa inavyoonekana unatoka. Unatoka unaenda wapi? Alafu mbona hujaniaga?
Nikuage kama nani?
Kwa hiyo unataka kuniambia sasa hivi wewe hujui kama mimi unaniaga kama nani? Mbona kuwa hivyo mpenzi wangu? Shida nini kwani?
Ningekuwa najua nisingekuuliza. Hivyo Kijungu unanichukuliaje mimi?
Hili jambo linazungumzika mke wangu. Alafu mbona nishakuomba msamaha sana tu. Basi naomba unisamehe ili maisha mengine yaendelee. Sipendi hivi unavyonifanyia.
Hivyo Kijungu, unaona mimi mtoto mdogo eh? Kila siku muundani unaniwezesha mimi mapitu na kunywa, alafu enda kumbebesha mwanamke mwingine mimba huko nje. Tena hawala.
Unaniacha mimi mkeo wa ndoa na nimezema mapitu humu ndani wewe.
Basi kwa mara nyingine naomba unisamehe sana mpenzi wangu. Unajua fika kwamba nakupenda sana. Na sidhani kama kuna mwanamke yoyote yule ambaye ana thamani kubwa kwenye maisha yangu kama wewe. Kwa hiyo nakuomba mke wangu unisamehe. Hili jambo lililotokea linatokea kwa madhaifu ya kibinadamu tu. Naomba basi maisha mengine yaendelee mke wangu. Mbona unakuwa hivyo?
Sasa sikia nikwambie. Ukitaka mimi na wewe tuwe sawa, kamtoe mwanamke mimba, la sivyo utaenda mimi mbaya.
Usitumie upendo wangu kama fimbo, usinitie donda ndugu. Haujui wewe kwangu kama wimbo, wala sio vurugu. Makosa tumeambiwa wanadamu, hata nawe ni mtu tu. Basi mpenzi, niweke wazi, nifanyeje ili unipokee? Maana naumwa, nimejawa upweke. Siwezi, siwezi bila wewe, naomba unisamehe. Siwezi, siwezi bila wewe, oh, mama yangu, oh, mpenzi wangu.
Sarungi, ni kitu gani kikubwa nilichokufanyia? Naomba unisamehe. Nahitaji msamaha wako sana.
Sawa, mimi nimekusamehe. Ila kuanzia sasa sihitaji tena unifuate fuate na kuniomba msamaha wako. Nimeshakusamehe, ila kila mtu afanye maisha yake. Nafikiri tumeelewana.
Sasa msamaha gani huo jamani? Mi naomba unisamehe, afu napenda tuwe marafiki.
Yaani wewe leo ndio unataka urafiki na mimi? Umesahau kwamba mimi ni fukara, maskini ambaye sina chochote kile. Ulisahau kwamba pia uliniambia sina umuhimu wowote kwenye hii dunia. Hakuna mtu yeyote yule ambaye mimi ananitegemea kwenye familia yangu. Ukafika mbali ukasema kwamba hata nikifa leo hakuna mtu yeyote yule ambaye atakayelia kwa ajili yangu wala kuumia kwa sababu yangu. Sikia nikwambie, sitaki mazoea na wewe demo. Sawa? Fanya maisha yako na mimi nifanye maisha yangu. Nimekwambia kaa mbali na mimi. Nimeshakusamehe, fanya maisha yako.
Usitumie upendo wangu kama fimbo, usinitie donda ndugu. Haujui wewe kwangu kama wimbo, wala sio vurugu.
Kaka, kaka, kaka. Nisikilize mpuuzi. Umepata ujasiri gani wa kugusa familia yangu? Wewe, remember my name. I go by the name Pablo. 45 kitengo. Hisia za katuni, tabasamu la mdogo. Sitaki masiara na familia yangu.
Kaka, kaka, huyu hana makosa. Mwenye makosa ni mimi, mi ndo nimekosea.
Sister, nisikilize. Nimeshuhudia kwa macho yangu akiwa anakusukuma. Alafu unaniambiaje kwamba yeye hana makosa? Huyu mpuzi leo atajutia alichokifanya.
Sikiliza chokola. Ukisubutu tena kuisogelea familia yangu, nitakumaliza.
Yaani kila kitu unachokifanya wewe unaona ni sahihi kwako. Yaani hutaki kushauriwa, hutaki kukaa na mtu kuelekezwa. Wewe ni mtu wa namna gani?
Hebu kwanza nisikilize Suzi. Yaani sina mudi kabisa ya kupigizana kelele na wewe. We kama unapajua anapokaa yule muuza makopo, nielekeze.
Yaani mimi nataka tuongee mimi na wewe vitu vya maana, unaanza kuniuliza habari za muuza makopo.
Hakuna cha maana hata kimoja hapo. Yaani tena huyo mabangi zako huyo unayetaka kumtetea hapa, ungekuwa unajua alichokifanya kwa yule kaka, usingeongea chochote.
Kafanya nini? Kampiga au?
Tena kamuumiza sana na hana kosa lolote kabisa. Kwa hiyo kama unapajua nielekeze niende.
Ah, mimi kwa huyo muuza makopo sipajui kwake wala kwao anapokaa. Ila naweza nikaenda huko mabarabarani au majumbani kwa watu nikamuulizia. Oh, unaweza tu kwenda nyumbani, utakukuta. Mimi ngoja niende mara moja.
Ah, basi nitaenda mwenyewe. Wewe nenda nyumbani ukalinde nyumba. Mimi acha niende nitapapata tu. Kwa hiyo rudi nyumbani.
Yaani huyu anaonekana kashaanza kumpenda muuza makopo eh. Mimi mwenyewe siwezi kukubali hili. Namfuata huko huko.
Usitumie upendo wangu kama fimbo, usinitie donda ndugu. Haujui wewe kwangu kama wimbo, wala sio vurugu. Makosa tumeambiwa wanadamu, hata nawe ni mtu tu. Basi mpenzi, niweke wazi, nifanyeje ili unipokee? Maana naumwa, nimejawa upweke, siwezi, siwezi bila wewe, naomba unisamehe.
Wewe umefuata nini hapa?
Najua una hasira sana na mimi, lakini kwa muda huo haiwezi kusaidia kitu chochote.
Hebu acha kunifanya kama unanijua sana basi. Naomba uondoke mbele ya macho yangu nisije nikakufanya kitu kibaya sasa hivi.
Hebu kwanza jionee huruma na hiyo hali yako ulikuwa nayo. Na mimi hapa nimekuja sio kwa ubaya, nimekuja tu, naomba unisikilize japo hata dakika mbili tu.
Siwezi kukupatia hata dakika moja. Naomba uondoke. Sihitaji msaada wako wowote ule na wala sihitaji kukuona. Nitakufanya kitu kibaya sasa hivi utakaa ukaamini. Hebu ondoka basi.